Shaka karibu katika sehemu ya pili ya Yanayojiri ambapo tunaingia katika mahojiano ambapo tunazidi kuangazia masuala mbalimbali. Nataka tuingie katika masuala ya hatma ya naibu rais Rigathi Gachagua ambaye alibanduliwa na bunge la Seneti. Katika baadhi ya zile hoja, maombi yaliyowasilishwa jana katika mahakama hiyo, tulimwona mwanasheria mkuu akisema kwamba hatma ya Gachagua imeshaweza kufika tamati, hana lake tena. Je, ni kweli? Tasikia kutoka kwa mawakili hapa na wanachanganuzi wa siasa, wao wanahisi vipi? Je, kile kilichofanyika katika bunge la Seneti ilikuwa ndio msumari wa mwisho ama mahakama kuu angalau inaweza kumnusuru? Gikonyo, nianze na wewe, manake angalau hawa wawili najua ni wanasheria, watakuwa na maoni kinzani kidogo. Unadhani kulingana na utetezi wa mwanasheria mkuu alipowasilisha jana kwamba hatma ya naibu rais aliyebanduliwa ashabanduliwa, hana chake tena, kwa hivyo taifa lazima lisonge mbele, nadhani ni wakati tusonge mbele?
Ni kweli, kwa sababu sioni vile mahakama itasema kwamba arudishwe kazi ama vile itaingilia mandate ya bunge kumtoa naibu wa rais. Kwa hivyo sioni vile watasema hiyo itupiliwe mbali, isipokuwa kutakuwa na haramu ambayo imefanyika. Lakini vile tunasikia mara nyingi ugomvi ni kwamba hakusikizwa na alikuwa amelazwa hospitalini na kesi ikaendelea. Sasa kuna mambo mawili hapo vile mimi naona. Ya kwanza ni kwamba alikuwa amepewa nafasi ya kusikika ama kusikizwa na alikuwa yuko kotini ama kwa seneti wakati huo. Alafu alipo lazwa hospitalini, mawakili wake bado walikuwa na sheria inasema wewe uwe ama watetezi wako wawe. Kwa hivyo walikuwa hapo na wao pia wakajiondoa, wakasema kwamba hawana sijui nitahitaji, hawana instructions kutoka naibu wa rais, kutoka kwa mteja wao.
Ni kweli, kutoka kwa mteja wao, ndio.
Asante. So sasa wakajitoa. So ukiwa umepewa nafasi, na hilo ni swala la kisheria, ukiwa umepewa nafasi ya kusikika alafu wewe mwenyewe ukatae kusikika, then sijui kama utarudi tena useme haukusikizwa na kulikuwa na hiyo nafasi. Ya pili pia ni kwamba hiyo kesi ilikuwa pia wameleta maelezo yao kwa makaratasi ama affidavits na nini, wameleta kusema hivi ndivyo tunataka koti iangalie. Kwa hivyo hata hiyo ni jinsi ya kusikizwa. Mimi nikiulizwa naona ni vizuri sio vizuri, lakini ni afadhali kwamba yeye mwenyewe binafsi hakuwa hapo kuhojiwa, kwa sababu saa zingine uliona vile mpitishi wa hiyo swala aliteseka akijaribu kujieleza. So sasa kama yeye angekalishwa hapo na watu ambao wameamua kumuondoa kwa sababu ya zile sababu wameleta, ingekuwa siku ngumu sana. Na ni afadhali hivyo alitoka kwa seneti kwa sababu ya maradhi, baada ya kupata shida ukiwa umekalia kile kiti cha kuhojiwa.
Khaemba, naona una ya kuzungumza kuhusiana na hayo, maanake mwanzo ulizungumzia haki ya kusikizwa, lakini tayari alikuwa ashawasilisha nyaraka zake, utetezi wake, bado kulikuwa na haja ya kumsikiza kwa sababu alikuwa ashaashiria anataka kusikilizwa na kuja mwenyewe kuwa kama shahidi.
Yale makaratasi yaliwasilisha, bado nahisi angesikizwa. Kwanza, kulingana na sheria, kuna muda bado ilikuwa imebaki ya siku 2 kusikizwa. Yale malalamishi yalileta ya ugonjwa ni malalamishi tunasema iko justified. Sasa nahisi seneti ingempea muda, si wa masaa walimpea, lakini siku moja ili waambatane na yale makadirio sheria imesema. Bado alibaki na siku 2. Sasa ningependa kusema mwanasheria, hayo ni maoni yake. Natumai kuwa koti itasikiza pande zote mbili na ilete maamuzi ambayo itatumika. Kumbuka hii ndio mara ya kwanza naibu wa rais anatolewa katika kiti katika hii Constitution 2010. Na hiyo inamaanisha koti itajaribu kadri ya uwezo wao kuhakikisha wamefuata sheria, wameangalia katika steps zote kama sheria ilifuatwa kabla waamue hatma ya aliyekuwa hatma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. So serikali ingependa hii mambo imalizwe, Mheshimiwa Kindiki aapishwe, lakini sheria lazima ifuatwe kwa sababu ni hiyo maamuzi koti itakuja nayo ndio itatumika in future katika zile impeachment ambazo zitakuja. Naam.
Morara, swala ndio hili ambalo linajitokeza kwamba anafaa kusikilizwa, hafai kusikilizwa, ana nafasi ipi sasa hivi?
Ningependa nianzie pale uliposema yale maoni yaliyotajwa pale na Profesa Muigai ambaye anasaidiana na mkuu wa sheria. Mwanzo nikasema kwamba hayo ni maoni yao. Kwa sasa yale kisheria ni kwamba kulikuwa na amri ya koti ambayo ilisema kwamba uamuzi wa seneti umesimamishwa kwa sasa mpaka mahakama iweze kusikiza maombi yaliyofikishwa mbele ya mahakama. Maombi yaliyopo mwanzo ni kwamba kuwe na amri ya koti ya kusema kwamba sasa mambo yalivyo, naibu wa rais aendelee mpaka tuweze kumaliza kesi. Hilo ndio jambo ambalo linaenda kuamuliwa Alhamisi. Kwa hivyo kwa sasa kulingana na ule uamuzi wa Jaji Mwita na Jaji Mwongo kutoka kule Kerugoya ni kwamba kwa sasa naibu wa rais ni mmoja tu, ni huyu Rigathi Gachagua na hakuna mwingine mpaka uamuzi utakapotolewa kutueleza kwamba huu mchakato ulikuwa sawa ama ulikuwa na shaka. Na iwapo wale ambao tunanung'unika tutakuwa tumeridhika, tutaenda kwenye mahakama ya rufaa, tutaelekea mpaka mwisho tufike upeo ndio tujue hali ni vipi. Na kwa mambo ya kusikizwa, alikuwa ni mgonjwa hospitalini ndugu yangu, na ni jambo lipi, ni haraka ipi ambayo hawangeweza kungoja siku mbili tu waweze kumpa nafasi ajieleze?
Ulikuwa hakukuwa na uhakika kwamba angekaa siku mbili hospitalini,
Lakini wangempa tu hiyo nafasi waone, hata wangejitolea kwa kiutu, waseme pengine wacha tupate timu kutoka kwenye seneti ikiongozwa na spika na pengine maseneta wawili watatu, wale wanapinga na wale wanaunga, wamtembelee kwenye hospitali wajihakikishie kwamba huyu ambaye tunamshughulikia ako katika hali gani. Inaonyesha kwa taifa letu kwamba rais ambaye anatuongoza hana roho ya binadamu hata kidogo. Kumfanyia kama anamfanyia naibu wake, atamfanyia nini mwingine ambaye si naibu wake? Hilo ndio swali wananchi wanajiuliza.
na tunaposalia hivi na pengo hili ambalo lipo, manake yeye mwanasheria mkuu anahisi kwamba kuna pengo, licha ya kwamba mahakama imesisitiza kwamba huyu anastahili kusalia katika kiti chake. Hili pengo linalokisiwa lipo, kutakapotokea la kutokea wenyewe wanasema, ama lile ambalo hatujalitarajia, itakuwaje?
Hakuna shida. Kisheria wamesema kwamba katika mambo ya urais, iwapo rais hawezi kufanya jukumu lake, naibu anaweza kuchukua ashikilie mpaka mwisho wa muhula. Iwapo naibu wa rais hawezi, kuna spika wa bunge la kitaifa na yule atashikilia kwa siku 60, alafu tuwe na uchaguzi, ambalo si jambo baya kwa wakati huu. Iwapo kutakuwa na uchaguzi, itakuwa ni jambo zuri sana kwa wananchi waweze kuamua uongozi upi. Kwa hivyo hakuna pengo hata kidogo, kwa maoni yangu.
Pengo lipo mahalipo, Gikonyo.
Kuna pengo kwa sababu sasa hatujui haswa vile mambo iko. Tunaona kwamba seneti ilimpeach Gachagua na koti imesema mambo ishikiliwe kwanza kabla Kindiki hajaapishwa. Kwa hivyo pande ya kiserikali ama seneti wanasema kwamba kazi yao walimaliza na hayupo katika hicho kiti cha deputy president. Pande ile ingine hatuna deputy president kwa sababu hajaapishwa. Kwa hivyo kuna mwanya ama pengo hapo ambalo linastahili kujaziwa.
No.
Khaemba, ndio.
Kwa maoni yangu nahisi hakuna pengo kwa sababu koti imejieleza, koti ya Kerugoya na Milimani kuwa yale ambayo seneti na bunge ilifanya imesitishwa. Pindi koti itaamua kuwa ile ambalo seneti na bunge ilifanya ni halali, basi Kindiki atachukua hiyo nafasi, Gachagua atatolewa. Lakini kwa wakati huu naibu wa rais ni Rigathi Gachagua, japo sheria yetu haipatii Ofisi ya naibu wa rais express duties zenye anafaa afanye. Ni msaidizi wa rais tu.
Msaidizi ndio.
Lakini hii ofisi kuna mtu sahi anai occupy mwenye ni Rigathi Gachagua, na ndio maana hata mwanasheria jana walikuwa wanasikizwa kwa azimio yao ya kutaka ile maamuzi itolewa na Kerugoya na Milimani ikuwe stayed ili waweze kuapisha Kithure Kindiki.
Kithure.
So hata wao wanajua kuwa kuna pengo, ndio maana walikuwa naomba koti jana ijaribu kutoa ile maamuzi tolewa Kerugoya na Milimani. Naam.
Tunapomwangazia Kithure, manake umemtaja Kithure Kindiki, iwapo atafanikiwa na kuchukua kiti hicho, anakabiliwa na kibarua gani haswa kuhakikisha kwamba hatajipata katika kikapu hiki hiki kilichompata Rigathi?
Kama we ni msaidizi wa mtu ama kama sasa wa rais, nahisi unafaa ukue ni kama unaonwa, you should be, in Kiingereza nasema you should be seen and not heard. Nahisi kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alijieleza sana. Kuna matamshi ambayo alisema ambayo hayakuambatana na yale ambayo boss wake alikuwa anataka, na ndio maana alijiingiza kwa hayo shida.
Kama yeye pia
Kama hiyo mambo ya shareholding, ni mambo ambayo haikukaa vyema na kila mtu. Kile ambacho Kindiki atakumbwa nayo sana, kumbuka kuwa sahihi Central kuna mchakato, hawajafurahia jinsi mambo yao inaendelezwa.
Kuna minong'ono.
Kina minomono. So itabidi ajaribu afill hiyo gap ya kuwarai kuwa serikali inawahudumia, hii ni serikali yao, na awalete, kwa sababu sahii ni kama wame drift kidogo.
Gikonyo, Kithure Kindiki wengi wanamuona kama kiongozi mpole asiye na hakurupuki katika maneno yake. Siasa za Kenya kidogo hazitaki kiongozi wa aina hiyo. Unadhani anapochukua wadhifa huu, iwapo atachukua, atafanyaje eneo la kati libaki kuwa moja na sivyo lilivyogawanywa sasa hivi mashariki na magharibi, na kuhakikisha ajenda ya Rais William Ruto inafanikiwa katika eneo la kati, na vile vile kuhakikishia kwamba rais bado yupo na nyinyi?
Jambo la muhimu sana kwa Wakenya wote, hata hawa wa Mount Kenya, ni kuona maendeleo na pia kuwa na amani na kuwa na security, ili tunatoka hapa na pale. Ukitaka kwenda Bungoma ama uende Pwani, unaenda bila shida ama kusumbuliwa na watu njiani. Nchi ambayo inajielekeza vizuri. Kwa hivyo jambo la muhimu sana itakuwa katika wakati huu ambao uchumi ni uko na shida, ni kuwa serikali inaonekana inatimiza milengo ambayo imetengwa, na pia watu wasikie kwamba mambo inaendelea vizuri. Wakati huu kwa sababu ya siasa, watu huwa wanataka viongozi wao wawe ndio wamewasimamia, na kumekuwa na mabadiliko, na mabadiliko huu umekuwa na kelele mingi, na kuna watu ambao wamesikia na wanaona kwamba ni wao wenyewe wanateswa, lakini pia hiyo ni changamoto ya kisiasa. Kwa hivyo mi namtarajia mema kama atapata hicho kiti na tena, lakini kazi yake sio rahisi kwa sababu pia kila mtu anaelewa kwamba amepewa hicho kiti kwa sababu yeye pia ametoka Mount Kenya region. So yuko na kazi ngumu ya kufanya, ingawa kazi yake ni ile atapewa na rais, kama vile tumesema hapa ni msaidizi wa rais, na kuna zile kazi atapewa ashikilie, na vile huwa anafanya kazi wakati ule tumemwangalia anafanya kazi yake vizuri. Kwa hivyo hata hiyo ataweza, lakini swala ni la kisiasa vile kutaenda, kama watu wataungana na watu waache kuona ni kama wamesukumwa kando, hiyo ndio itakuwa jambo lake la kufanya ngumu.
Morara, mnahofia kwamba iwapo Kithure ataapishwa, kesi hii itasalia tu kama historia, kumbukumbu itakayofunzwa tu katika madarasa ya sheria. Wasiwasi mwingine mlionao ni upi?
Sidhani mahakama itaweza kufanya jambo kama hilo. Ikifanya itakuwa la kushangaza, itakuwa inamaanisha basi pia mahakama itakuwa imeporomoka.
Kuna mtu atakuwa na imani na kitengo chochote cha serikali. Itakuwa basi tuweza kujiuliza tufanye pengine mageuzi ya kisheria, mageuzi ya kisiasa pengine, lakini tunatumai kwamba wataangalia waone kwamba hili jambo ili liweze kuwa la maana, kwanza wasimamishe kila kitu, wasikize malalamishi ya pande zote, watoe uamuzi, basi ndio tuweze kuendelea mbele. Hiyo ndio njia ya kufanya mambo. Ingekuwa ni kama uchaguzi unapofanywa, tungesema basi yule mwenye kusemekana ndio mshindi aapishwe, alafu tufanye kesi jinsi wanavyofanya kule Nigeria na wanafanya kwa mwaka mzima. Kweli hapo itakuwa si jambo la adabu, lakini nafikiri mahakama yetu haiwezi kufanya jambo kama hilo. Lakini wakitushangaza basi itakuwa ni kwamba ni vituko vya kidunia, lakini tunatumai kwamba watafanya vile inavyofaa.
Na kikapu ambacho ama jukumu analopewa Kithure Kindiki, tumemwona mwenzake amebanduliwa tu kwa saa chache kama mnavyosema, yani nikiona hapa Elisha Ongoya anasema ameondolewa kwa speed ya supersonic. Unadhani yeye kulindwa itabidi vipi? Mahakama itamlinda vipi iwapo yeye atakuwa anachukua wadhifa ule na kisimpate ama sinyolewe na wembe ule ule uliomnyoa Gachagua?
Mwanzo kumbuka kwamba pia kuna kesi ambayo imeletwa mbele ya mahakama ikilalamika kwamba jinsi alivyoteuliwa na akapigiwa kura kule bungeni haikutilia sheria hii ambayo tunazungumzia ya kujumuisha maoni ya wananchi, kipengee cha 10. Kwa hivyo kuna kesi pia inaangalia aliteuliwa vipi, na kwa maoni yangu pia kule hawakuzingatia hizo sheria, walifanya kwa haraka haraka. Hiyo mbio ambayo umeizungumzia ya supersonic, hiyo ndio ambayo ilifanywa kule. Na ukiangalia katika Mlima Kenya pia kuna shida pale, kwa sababu Kindiki anatokea upande wa Tharaka, naibu wa rais Gachagua anatokea Nyeri, na pia mamake anatokea upande wa Meru. Kwa hivyo bado ule mlima sasa watu wana hasira kubwa sana, wanasema hii serikali hawajui inaelekea wapi, lakini wamejiondoa, wanasema wanangojea tu uchaguzi waweze kusema vile wanavyofikiria. La mwisho, Kindiki amekuwa ni waziri wa usalama. Navyomjua yeye ni kwamba yeye ni mtu mpole, lakini katika ile kazi aliyopewa ya usalama tumeona mambo mengi yanaendelea, watu wanapotea, tunaambiwa kwamba askari ndio wamewapoteza. Wakati ule tukifanya maandamano ya Gen Z, watu wengi walifariki zaidi ya 100. Hatujaelezwa yale yaliyotokea. Githurai watu walipigwa marisasi, yeye ndiye alikuwa anasimamia ile idara. Kwa hivyo kuna masuala mengi sana, lakini watu wanalia, wanasema kuna mtoto amepigwa risasi wa miaka 7 na tu mtoto tumemuona kwenye mtandao.
Swala la Githurai bado lina utata, Morara.
Kwa hivyo kuna masuala iwe ni lisemwalo lipo, Waswahili wanasema lisemwalo lipo. Kwa hivyo kwa haya mambo ya Gen Z, huyu Kindiki Kithure kidogo ametiliwa shaka kubwa sana.
Na swala pia linaloibuka ni swala la IEBC. IEBC hizi haina makamishna, na ukiangalia katika kupelekwa kwa jina hili, wengi wanasema lilipelekwa usiku na asubuhi likawa limeidhinishwa. Kivipi, Gikonyo?
Hilo ni swala ambalo halieleweki vizuri, kwa sababu kuna hiyo swala ya kwamba IEBC haipo ama pengine ofisi ya IEBC iko na inaweza ikasahihisha kwamba yuko sawa kuapishwa. Kwa hivyo hilo swali liko, na kwa sababu ya hivyo mahakama itaamua kama vile ilivyo ni sawa ama sio sawa. Kwa hivyo hiyo siwezi kuzungumzia sana, isipokuwa kungoja tuone vile mahakama itasema.
Unadhani ukitaka huduma katika kamishna yoyote unatarajia kupata katika saa zozote 24 ama kuna masaa ambayo unatarajia kwamba huduma hizi sitapata tena?
Kuna masaa, hata hilo swali la masaa lilikuja katika mahakama kusema ati mlikutana Alhamisi ama mlikutana usiku. Na saa zingine mimi huona kwamba tunajitia mitego mingi, ingawa kuna sababu ya hayo masaa, tunajitia mitego mingi sana. Nakumbuka watu zamani walipokuwa wanashikwa wanapelekwa kwa mahakama jioni, ndio usiweze kulipia hiyo bail. Uwe mahakama imefunga saa 11, sasa mpaka kesho unalala huko ndani. So ni vizuri kuwa pia sisi wenyewe, kwa sababu nchini yetu tujitie, sijui inaitwaje na Kiswahili, inaitwaje?
Hamnazo. Tujitie hamnazo, tujifanye hatuoni kinachoendelea.
Hamnazo ama hapana. Tujitie flexibility, yani Wimbo ukija unaimba vile unakuja, ama ngumi ikija pande hii unateremka nayo pande hiyo.
Unajua kukwepa.
You see, kwa sababu saa zingine tunajifunga, ni kama mtu akitegwa na suruali yake ya ndani anaonekana yuko mjinga.
Khaemba, masaa ya kufanya kazi manake ni moja ya masuala ambayo yameibuliwa hapa kwamba ilipeanwa usiku, manake uamuzi ulifanyika usiku, aliidhinishwaje usiku? Na kama mchakato huu haukuwa tayari, ulikuwa umepangwa njama na ikaiva na ikawa tu bado kutekeleza, yani ni kama mtego ule wa panya.
Kisheria sioni makosa kwa yale ambayo yalifanyika. Kwanza na IEBC, kile ambacho IEBC ilipaswa ifanye ni kuangalia kama yule ambaye rais aliteua amehitimu, ni mpiga kura, anapiga kura wapi, ni kuangalia tuna hayo, si lazima makamishona wakue. Ukienda KRA, NEC na hizo nini zingine, sidhani kama systems zetu zinafanya kazi. Pia tunafaa tuweke shaka kama Wakenya. Juu kama zifanyi kazi tunalalamika, kama zinafanya kazi hadi usiku pia kuna malalamishi, lakini kisheria hakuna kitu ambayo ilifanyika makosa hapo. Lakini kuna ile kitu ya morality ama intention ndio inatiwa dosari hapo.
Nia na madhumuni.
Iwaje ni kama ile nini ya Makonde, uliteuliwa saa 1, umesha makaratasi zako ziko sawa, kesho umeidhinishwa na bunge, siku inafuata umeapishwa. Ndio hiyo tu vile ilienda kwa mwendo wa pesi sana, ndio maana inashukiwa, lakini kulingana na sheria sioni makosa ilifanyika.
Kauli yako ya mwisho ni ipi?
Kauli yangu ya mwisho ni kuwa koti ijielekeze kinagobaga katika hii kesi ya Gachagua, ili tukikumbwa na mambo ambayo yamepata Gachagua tena mbeleni, tutakuwa na zile sheria na mpangilio ambayo bunge inafaa iendeshe impeachment, jinsi seneti inafaa ifanye mambo yake hadi tamati, kwa sababu sahii kuna ile makadirio kuwa mambo hayakufanywa sawa. Na pia zile ni makosa yapi yanafaa yakuwe yamefanywa na mtu anayeshikilia hiyo ofisi ili kung'atuliwa katika ofisi. Hayo ni mambo ambayo kama ni gross violation ya constitution, hayo ni mambo ambayo koti lazima ieleze ni threshold gani imetumiwa kupata mtu na hiyo hatia. So natumai koti ichukue muda isikize pande zote, na ile amuzi ambayo itatoa ni muamuzi mwafaka ambayo inaweza tumika mbeleni. Naam.
Gikonyo, kauli yako ya mwisho ni ipi kwa dakika moja?
Sawa, asante. Mi naona kwamba bunge ndio inatunga sheria na mahakama ndio ina tafsiri sheria, na hilo jambo haliwezi badilika, lakini sisi sote tunataka hii mambo ikamilishwe visawa na tena iwe inakamilishwa kisheria, kwa sababu ukiuliza watu wote, yule yuko pande ile ama yule yuko pande hii, kila mtu hilo swala liko sawa ikiwa ina saidia yeye mwenyewe. Kwa hivyo vile nasema ni kwamba tuendelee kushikilia sheria, nchi hii iendelee kuongozwa na hayo mambo, na tena tunajifunza kama nchi vile constitution inafaa kuelekezwa. Ni hayo.
Asante. Morara, kauli yako ya mwisho.
Na kauli yangu ni ningependa kuitoa kwenye mahakama zetu, serikali kuu ikiongozwa na rais, na pia kwenye bunge letu la seneti na la kitaifa, kwamba viongozi, jamani, tunawaomba wacheni kucheza karata na taifa letu. Jinsi mambo yanavyoenda mwaka huu tumeona mengi sana, na tunaweza kuona ni kama tunajirudisha mwaka ule wa 2007. Mambo yalianza hivi hivi, tukafika uchaguzi kwa kuwa na matatizo mengi katika taifa letu. Tunaomba sana hawa wanaosimamia hivi vitengo wakumbuke kwamba wanasimamia jukumu la mwananchi, wasije wakapeleka nchi yetu katika mtaro.
Asante sana. Ni Morara Omoke ambaye ni wakili huyo Na vile vile nimekuwa naye Lazarus Khaemba na Stephen Gikonyo ambao ni wachanganuzi wa masuala ya siasa, vile vile akiwemo Khaemba ambaye ni wakili. Kufikia hapo mimi sina la ziada ila kuwashukuru sana kwa kutenga saa zao kuja hapa studioni kujadili masuala haya. Pia niwaie radhi kwa kuweza kuwaweka hapa kwa muda kidogo kuanzia pale ambako tulikuwa tumeweka miadi tuanze kipindi hiki, lakini tutaweza kurekebisha siku ijayo. Kwa sasa nataka nipate pumziko fupi, nikirudi nitakuja kuangazia taarifa ambazo zimejiri kuanzia sasa hivi hadi mwendo wa saa 6 dhuhuri.